Wakati Wizara ya Nishati inawasilisha hapa, tuliongelea habari ya LNG. Kwa hiyo nilikuwa napenda tuniweke mkazo hapa kwamba miradi hii mikubwa inayoleta sura ya kitaifa na hasa ambayo inashindana na mataifa mengine makubwa, inapokuwa inataka kutekelezwa katika taifa, si kusema wale wanaofanya miradi hii huwa wanafurahi. Na ni miradi ambayo tuliaminishwa na tuliona kwamba inaweza ikatusaidia kama taifa, hasa kwenye uzalishaji wa nishati ya umeme, matumizi ya magari, ambapo tutacompress hiyo gesi na kuwa compressed natural gas CNG kwa ajili ya matumizi ya magari, lakini pia na kuuza gesi hii nje baada ya kuicompress tukaipakia katika meli zile kubwa na kwenda kuiuza huko nje. Sasa tulikuwa tunaomba tutakapokuwa tunapanga mpango huu, wizara hizi mbili, hasa Wizara ya Mipango, mje na thorough analysis, ikiwezekana tupate take off ya hili jambo. Kwa sababu wenzetu wanachofanya, kuna players kama watatu, wanne, watano ambao wao wanamiliki miradi hii mikubwa ya gesi. Sasa tunapozidi kuchelewa, uwezekano wa wao kuamua kufanya sehemu nyingine ni mkubwa, na sisi tukabaki na hii gesi situsaidie. Maana dunia inabadilika kila siku na visa vinakuwa vingi, na hasa deals hizi kubwa zinapotokea, kila mmoja anaangalia advantage yake ambayo inamsaidia yeye kwenye kupata pesa, lakini pia kwenye kuzuia watu wengine wasinyanyuke. Kwa hiyo nilikuwa naomba tulione na tuweze kulifanyia kazi. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, huwezi kuongelea maendeleo ya taifa kama hutakuwa na stable power supply, hasa umeme. Maana wote mnajua tunatekeleza miradi mikubwa ya kitaifa, na unapoongelea kukua, hasa ukawa na industrial parks kubwa, lazima uwe na stability ya umeme. Najua tunaingiza megawatt 2115 kwenye grid ya taifa kutoka kwenye bwawa la Nyerere, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mipango ambayo tunao kama taifa, mimi bado naona umeme ni mdogo na hautoshi. Unajua leo umeme kwenye vijiji umefika maeneo mengi, ni zile center tu za vijiji. Ukisema usambaze uanze kuingia vijijini, huu umeme bado ni mdogo sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo bado na insist kama taifa lazima tujaribu kuangalia vyanzo vingine vipe vya umeme. Kwa sababu taifa linalokuwa katika ushindani mkubwa namna hii, hatuwezi kuwa katika position hii ya umeme bado tukajivunia. Fikiria tangu uhuru tulikuwa tujafika megawatt 2000. Leo ndo tunaenda kuingiza hizi tunafika 4000 na bado umeme huu ni mdogo. Kwa hiyo tuangalie jinsi ya kuzalisha umeme hasa kutoka kwenye project ya Liganga na Mchuchuma, kutoka kwenye project ya LNG ziweze kutusaidia kuingiza umeme mwingi kwenye grid ya taifa. Hatimaye hawa wawekezaji ambao tunasema tunawavutia waje kuwekeza hapa, waje wakiwa na uhakika wa umeme. Kwa nini nasema haya Mheshimiwa Naibu Spika? Wiki kama tatu zilizopita nilikuwa Uganda na bahati nzuri nikatembelea ile project yetu ya bomba la mafuta. Kwa kweli ukijaribu kuangalia presentations zilikuwa zinafanyika pale, mimi kama Mtanzania nilijisikia vibaya. Maana lile bomba linalotoka Hoima kuja Tanga, kiasili yale mafuta kwa sababu ni crude oil lazima yaendelee kubaki katika temperature fulani kwa ajili ya kuyasafirisha. Lakini unaangalia kwa upande wa Uganda, pump station mbili zinazojengwa Uganda, wao hawajaweka hata issue ya solar. Maana wanasema umeme uko stable, watatumia umeme wa maji hydropower kutoka Uganda. Lakini pump stations nne zinazojengwa Tanzania iko package ya kuinclude solar energy, kwamba kila pump station ya Tanzania wameweka solar. Na jamaa yule kipindi ana present pale hakujua mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo aka insist kabisa, you know, in Tanzania electricity is not stable, so we have to include solar package here. Kama Mtanzania iliniumiza, nikawaza nikasema hawa jamaa sehemu kubwa ya pump stations ziko kwetu, lakini bado hawatuamini, wame include solar package ili waweze kwenda kufanya ule mradi uweze kuwa stable. Sasa nikaona hili jambo ni lazima kama taifa tunaposema tunakuwa tunasonga mbele, hata kama tunaingiza kwenye national grid leo ile umeme wa bwawa la Nyerere, ni lazima tuangalie vyanzo vingine. Kwa nini na insist kwenye swala la Liganga na Mchuchuma, Mheshimiwa Naibu Spika? Huu mradi ndio mradi wa kipekee ambao unaweza ukatunyua kama taifa. Maana Uganda leo wana mafuta, wako kwenye project mpaka ya kujenga refinery ndani ya nchi yao ile, kwamba mpaka watapata byproduct nyingine zinazotoka kwenye mafuta ambazo zitakuwa zinatangaza taifa lao kama byproducts za kutengeneza chemicals, byproducts za kutengeneza mabomba ya plastiki na vitu vingine. Sasa tuombe hata sisi huu mradi wa chuma serikali imelipa fidia, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa zaidi ya bilioni 15 ambayo ameweka pale. Sasa kwa sababu ya owning this project, tulikuwa tunaomba tuone kwenye mpango huu wa 25 26 ni nini kinafanyika kwa ajili ya take off ya mradi huu. Hatuna kitu kingine cha kujivunia kama taifa. Rais amesema habari ya Southern Corridor kwa ajili ya SGR. Sasa kama huu mradi hauja take off, Hiyo pesa tunaenda kuwekeza huko chini itafanya nini? Ni lazima tuhakikishe mradi una take off ili hatimaye kilio hiki cha Watanzania cha kuona tunasonga mbele tuweze kwenda. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa dola bilioni 3 ambayo ilisadikiwa kama uwekezaji, deposit tulionayo, nilikuwa naangalia hapa napitia, deposit tulionayo kwenye iron ore peke yake ni zaidi ya tani milioni 126. Deposit tulionayo kwenye makaa ya mawe ni zaidi ya tani milioni 428. Ukiangalia price ya leo kwenye iron ore tani moja ni dola laki moja, ni dola 118. Ukiangalia kwenye makaa ya mawe tani moja ni dola 141. Hii yenyewe ukikalculate tu ni zaidi ya dola bilioni 74. Yaani unawekeza dola bilioni 3, deposit ulionao itakuingizia zaidi ya dola bilioni 74. Sasa sometimes unakaa unaangalia ni nini, yani tunakwama wapi? The think tankers of this country wanakwama wapi kutupeleka huku? Yaani kwa nini nishinde kuweka dola bilioni 3 nikarecoup zaidi ya dola bilioni 74 na bado tunasema tunahangaika na vitu vingine wakati huu mradi uko hapo muda mrefu? Lakini nimeona kwenye andiko majadiliano yanaendelea na mtu yule yule aliyetukwamisha kwa muda mrefu. Inafikia stage kwenye mawazo yangu nawaza hii ni hujuma, Mheshimiwa Naibu Spika. Ni hujuma kwa sababu makaa ya mawe tunapoelekea yanakuwa phased out na tutaanza kutumia nishati safi kama mnavyoelewa. Hata ya makaa ya mawe nilikuwa naongea na Mchina mmoja anasema hawawezi kuingiza makaa ya mawe kwao yakiwa na state ya vumbi. Mtu yeyote anayetaka kuingiza makaa ya mawe China, wana mtambo wametengeneza wa kuyasafisha kwanza kabla ya kuexport kwenda China, kwa sababu wanaamini yanasababisha kansa, wanaamini yanaleta mercury na vitu vingine kama hivyo. Sasa kipindi tunapambana na dunia, makaa ya mawe tumepata bei nzuri sana kwa sababu ya vita ya Russia na Ukraine. Energy supply kwa sehemu kubwa ya dunia ilisimama. Tunavyozidi kuchelewesha huu mradi tutakwama na haya makaa mawe tutabaki nayo. Kwa niombe kwa kumalizia, Mheshimiwa Naibu Spika, najua kengele imegonga. Waziri wa mipango uko hapa, lichukue hili mlifanyie kazi. Bahati nzuri umekuwa waziri wa viwanda na unalijua vizuri. Kwa hiyo naamini kwenye mpango wako wa 25 26 tuone statement clear ya serikali kwenye mpango huu.
Asante, asante.